Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo pamoja na walio hapa, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Msekela, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, manaibu katibu mkuu na watendaji wote mliopo hapa, na mimi nianze kwa kuwapongeza waheshimiwa mawaziri hawa wawili kwa kuteuliwa kwa ajili ya nafasi hizo ambazo mtakwenda kuzifanya, pamoja na waheshimiwa mabalozi watatu, Mama Maimuna Katanga na Profesa Gaston. Ninawapongeza na nina matumaini makubwa kwamba mtakwenda kuitendea vizuri nafasi zenu, kwa sababu ni nafasi ambazo ni muhimu na zina challenge nyingi kama ambavyo wamezungumza walionitangulia. Kituo chetu cha New York ni muhimu sana, na ndio maana ilibidi tukutoe huko ulikokuwa ukiwakilisha nchi nyingi, lakini kwa sababu wewe ni product ya Tanzania, tukaona uende ukatufanizia kazi kule New York. Mheshimiwa Katanga, tunajua ulikuwa mtendaji mkuu wa mahakama. Balozi wetu wa Japani tunajua ni muhimu sana na ni wadau wazuri katika miradi yetu ya maendeleo mingi. Ndio maana tukaamua uende kule ukafanye kazi, na tunashukuru hata credentials zako hazikuchukua muda. Tulipeleka mara ya kwanza, na hili nataka niliseme tu, zikakwama kwama. Tulipopeleka jina lako halikumaliza hata wiki, wakasema huyu tunamkubali. Wenzetu wanajua kufuatilia. Mama Tarishi, umekuwa tarishi mzuri kwenye ofisi ya waziri mkuu. Tunajua ulistaafu, lakini kazi yako inajulikana ulivyosimamia ofisi ya waziri mkuu, lakini ulisimamia pia miaka ya nyuma wizara ya TAMISEMI na kadhalika. Uadilifu wako na uchapakazi wako ndio tumeona hatuwezi tukakuacha ukastaafu. Uende ukatusaidie kwenye mashirika zaidi ya 47 kule Geneva. Nenda mkaiwakilishe Tanzania. Kwa hiyo kwa mabalozi wote, mimi narudia wito wangu, nendeni mkiwa mmeibeba Tanzania. Kitu chochote kinachohusu Tanzania mkakisemee. Ninyi wote mnaijua Tanzania, mkawe watetezi wa Tanzania. Saa nyingine yanazungumzwa ya ovyo tu, lakini ninyi mkayasemee. Mheshimiwa amezungumza hapa kuhusu la elimu. Nisingependa kulizungumza hapa kwa sababu makamu wa rais wa World Bank alikuja hapa mwaka jana. Kwa hiyo wanatoa pesa wakijua sisi Tanzania tuna misimamo gani na tunafanya nini. Kwa hiyo hawa wengine ni wapiga kelele tu, wengine muwe msiwajibu, muwe mnawaignore, kwa sababu watu wa namna hiyo hawaishi duniani. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza, kafanye kazi kule, kuna challenge nyingi na ziko katika maeneo yote, lakini pia kuna miradi mingi ambayo huwa wana wa frustrate wawekezaji, mara kibali cha NEMC, mara nini, anazungushwa and so on. Sasa kayasimamia hayo. Hatuhitaji wawekezaji wafanye ya ovyo, lakini pia tunawahitaji wawekezaji kwa ajili ya serikali kukusanya mapato, lakini pia ku create employment kwa wafanyakazi wetu. Kwa hiyo haya yote kaya balance, lakini pia katika swala la muungano, na wewe kwa sababu ni wa hapa hapa Dar es Salaam, una harufu ya bara na ya Zanzibar.
Kwa hiyo ni rahisi kuyasimamia haya kwa uzuri zaidi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, umezungumza vizuri hapa kwamba wewe huna nyota hata moja. Hivi vyombo vya ulinzi na usalama vina namna yake ya kuviendesha. Ndio maana Waziri Mwinyi amekaa sana Wizara ya Ulinzi. Huweza akasimama hapo mbele akawatukana mabrigedi yao. Anajua namna ya kuoperate. Sasa katumie mbinu hizo hizo. Na ndio maana mnaona wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wana mandate ya kuripoti moja kwa moja kwa rais. Sasa ukishapima hizo inaweza ikakusaidia sana namna ya kuoperate. Na mimi najua wewe ni mwanasheria, ndio maana umelianza hapa, nikamwona IGP anatingisha kichwa. Nafikiri amefurahi sana, kwa sababu saa nyingine alikuwa anakuja kwangu analalamika, anasema nimeshaambiwa hawa ni watoe, lakini oda haizungumzi hivyo. Nikamwambia bana, nenda kawatoe. Lakini kiukweli saa nyingine si utaratibu, na mara nyingi tukifata utaratibu itatusaidia sana katika kubalance namna ya kufanya kazi. Lakini ni ukweli pia na kupeleka kwenye wizara ambayo ni ngumu, na ugumu saa nyingine utauleteleza wewe au ugumu utaurahisisha wewe. Narudia kusema kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani imehusika kwenye mambo ya maskando mengi mengi, na wamekuwa wakiambiwa warekebishe. Kwa hiyo mawaziri wote huwa nawaeleza, lakini sifahamu huwa kuna mdudu gani pale, sifahamu. Sasa niliona nikupeleke wewe kijini Mgogo, sijini Mhehe, nenda akayasimamie hili swala la kampuni walioweka memorandum of understanding, kalimalize. Tena ngoja nikupe document jini huko, nakupa mafaili yote ukayasome. Njoo chukua haya hapa, nakupa wewe ukalale nayo mbele huko. Haya, nenda ukaanze nayo hili la Rome Solution. Na nataka nikupe tu tahadhari, watendaji wako utakao wakuta Wizara ya Mambo ya Ndani, sio kwamba hawayajui. Naibu waziri anajua, ingawaje hakuhusishwa sana, alikuwa anapewa nakala ya madokezo, naye alipokuwa akiyapata madokezo ananyamaza. Angeweza hata akaja mapema serikalini akaeleza kwamba ninaona dokezo limetolewa na waziri wangu linahusu hiki. Sasa sifahamu kwa nini naye alikaa kimya, lakini hakuhusika sana. Naibu katibu mkuu amehusika sana tangu kuanza kwake mpaka mwisho, na una watendaji wengine kwenye fire, kwenye jeshi la zimamoto wamehusika, na ndio hao wengine walikuwa wanaenda wanalipwa, wakishakaa kwenye kikao wanalipwa dola 500 ya siti, wanapewa dola 300 ya safari, wanapewa laptop. Sasa unaweza ukajiuliza tu katika lugha ya kawaida, mtu umeingia kwenye negotiation, kwa nini huyo mnaye negotiation naye akupe dola 800 wewe? Kwa nini akununulie laptop? Ukikutana leo hivyo hivyo, ukikutana kesho hivyo hivyo, ukikutana kesho kutwa hivyo hivyo, anakulipa. Kwa akili za kawaida tu mtu unaweza ukaelewa hapa kwamba kuna kitu cha ajabu kinafanyika.
Kama mnazungumza, kwa nini anilipe? Lakini watendaji wako hao hawakuliona hili mpaka ukasainiwa mkataba, wakapelekwa nje, wakalipiwa vifaa vyenyewe vinavyohitajika. Nataka nieleze tu kwa sababu liliniumiza sana. Wanaenda kununua drones. Sasa drone hii itahusika kuzima moto. Watengeneza drones kule Marekani na Australia yanaungua mashamba mahekta nyingi na zinaua watu, wala hawatumii drones. Lakini kwenye mkataba huu utakuta palikuwemo na drones, palikuwepo na vitu vya ovyo. Sasa wewe ni mwanasheria, nendeni mkaangalie namna ya kumaliza huu mkataba. Hii memorandum of understanding ya kulipa trilioni 1.2 for nothing, no way. Na hii ndiyo inatuleteleza taifa hili. Tumekuwa tukihangaika na makesi ya ajabu. Juzi juzi mwanasheria mkuu ameshinda kule London, ameenda kule, kila mara wanaenda kule kwa kesi ya utapeli hivyo hivyo. Watu walikodisha ndege, kwamba imekodisha ndege shirika la ATCL. Ndege ikafika hapa, ilipofika tu airport haikufanya safari hata moja, ikatakiwa iende check up, nafikiri kwa check D au something like that. Haikutumika, lakini tunashtakiwa kwa kudaiwa bilioni ngapi? Bilioni 40, bilioni ngapi? Dola milioni 40. Na kesi inaendelea na watu walisaini na wapo wanazunguka. Sasa mikataba kama hii inaingizia taifa hasara kubwa. Tunawaumiza wananchi maskini kwa interest ambazo ni za ovyo, hazina masilahi kwenye taifa. Kwa sababu huu mkataba huo memorandum of understanding ungeweza ukaletwa hata kwenye cabinet, haukuletwa. Utaona hapo waziri aliyekutangulia ananiandikia tu barua ni ndozi mimi, tunakuletea hii Mheshimiwa Rais, uthibitishe uendelee. Nikasema nithibitishe kitu gani? Wala sikijui. Kwa hiyo unaenda kwenye wizara nafikiri na mapepo. Sasa mapepo hayo yasikuingie, mapepo hayo yasikuingie. Kawe firm, kawe mkali, kasimamie. Na mimi najua utaweza. Kwa nini usiweze? Utaweza. Na saa nyingine ukamtanguliza pia Mungu, lakini ukifika pale yale utakayoweza kuyabadilisha yabadilishe. Baadhi ya watendaji wako ukiona hawafai pale watoe, wanaohitaji kuwa demoted wadimoti, ili kusudi utendaji kazi wa wizara hii uende vizuri. Haifurahishi, haina tija kwa mambo ambayo yanaweza yakafanyika ya ovyo. Na mimi nirudie wito wangu kwa watendaji na viongozi wenzangu, tusiingie kwenye mikataba iwe wa kukopa uwe wa nini, bila kuinvolve wizara inayohusika na kukopa pesa. Utaona mle wanazungumzia mpaka kukopa fedha kwenye mabenki ya nje, na wala hawajaambiwa itakuwa na interest ya kiasi gani. Sasa tumeshawaachia watu wa PCCB, sifahamu kama watafanya kazi vizuri au wataanza kuogopa, lakini nina uhakika hii watalifanyia kazi bila kujali position za watu, ili kusudi hii rasilimali ndogo ambayo tunaipata sisi wa Tanzania iweze kutumika effectively kwa watu wetu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, kafanyeni kazi, mkashirikiane na wale wengine mtakao wakuta chini.
Saa nyingine mambo yetu yanaharibika kwa kutowahusisha wale wa chini, tunawaruka. Na ndio maana nimetoa mfano kwenye mradi huu, naibu waziri alikuwa anapewa tu kopi, na mazungumzo ya mkataba huu yameanza mwezi wa 4 mwaka jana, mwezi wa 7 ndio yakapamba moto, ndio akiandikiwa mtu anapewa kidokezo huko, naye kwa sababu ni kidokezo tu, saa nyingine naibu waziri anakisoma tu anakiweka pending, put away. Lakini ninachotaka kusema ni vizuri wizara mkafanya kazi kwa pamoja na kwa umoja, itatusaidia katika kuijenga nchi yetu. Ndugu zangu, mimi kazi yangu nimemaliza ya kuwaapisha, na ninyi mmesha hapa, na nina matumaini makubwa mtakwenda kufanya kazi nzuri sana, mabalozi na mawaziri. Kwa hiyo sina lingine la kusema bali kuwapongeza na niwatakie mafanikio mema na Mungu awajalie sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.